Hapa we si bibi yako alikuacha? Si bibi yako alikuacha?
Kijana, mbona
Watu wanakaa ko
Ha?
kitu changu ni aje?
single hapa kuja kutusumbua hapa.
Bibi yako si alienda? Umeoa wanawake wangapi?
Mimi
Umeona, unadhani sijui sifa zako? Unadhani sijui sifa zako na watoto wanakijiji? Unadhani sijui? We ni baba mzee lakini huna hata adabu.
Muone.
Kwenda huko. Unakuja hapa kufundisha watoto nini? Watoto wa watu nini na wako wamekushinda.
Neje, acha nikwambie we msichana, siku ingine usiwahi nifanyia haya vitu ambazo
Ai, utafanya nini? Utafanya nini?
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Okay, vile nilikuwa nakwambia mtoto wangu.
Hapa hakuna mtoto wako hapa bana.
Usiniite hivyo. Usiniite hivyo.
Wewe unatutia watu wako hapa.
Hey, Mercy, what's up?
Usiniite hivyo. Mi si mtoto wako.
Mercy.
I know wewe si mtoto wangu, lakini kama umekuja kwa kijana wangu, wewe ni mtoto wangu.
Ah ah. Hiyo familia I'm not part of it again. Tumeshaachana. Eh? Kwani ni kuforce, ni cha lazima.
Kijana wangu,
Inaonekana huko tu huko
Ai.
hebu
kuna upuzi
Babe, ni cha
nikimbie niletee zile vitu ambazo
sana.
lazima.
nilikuwa nimekwambia.
Niende nilete? Sawa.
Unajua kama umefika katika ile familia yetu na unajua Omoni Brian ni kijana wangu. Yule kijana mimi namthamini sana
So what?
Eh.
na ni kijana mwenye anajituma.
Huko sasa akae mjaluo huyu kwanza huyu.
Hiyo ni yenu.
Wewe unakaa mjaluo kwanza wewe.
Hiyo ni yenu.
Wana watu wanakulanga hata mahari ya watu wa kwao. Puzi.
Acha nikwambie
Huko
Niko sure hata mali
kijana.
unakuja watu
umekaa hapa. We si bibi yako alikuacha? Si bibi yako alikuacha?
Kijana, mbona
watu wanakaa ko
Ha?
kitu changu ni aje?
single hapa kuja kutusumbua hapa.
Bibi yako si alienda? Umeoa wanawake wangapi?
Mimi
Umeona, unadhani sijui sifa zako? Unadhani sijui sifa zako na watoto wanakijiji? Unadhani sijui?
sifa gani ambazo unajua?
Kwenda, we ni baba mzee lakini huna hata adabu.
Muone.
Kwenda huko. Unakuja hapa kufundisha watoto nini? Watoto wa watu nini na wako wamekushinda.
Neje, acha nikwambie we msichana, siku ingine usiwahi nifanyia haya vitu ambazo
Ai, utafanya nini? Utafanya nini?
zile laana ambazo mimi
Utafanya nini? Enda ulani watu wa kwenu, umeshindwa kulani watu wa kwenu unakuja kunilani.
so mimi nimekuja hapa kuwasikiza na we mwenyewe umeanza kujibeba juu kama nini.
To hell. To hell. Ai, wewe unaniambia nini?
Unajua nyinyi watoto wadogo,
Wewe unaniambia
Enda.
na nimekuja hapa
nini?
Hapa hakuna mtoto hapa bana.
kuwasikiza na nimekuja kuwa, unajua kijana, kisikize nikwambie, ile miaka ambayo mimi niko nayo, wewe mwenyewe hata sijui kama utafika.
Watoto gani wanaoanaga? Ah, kijana ni nani hapa?
Hiyo ni miaka yako na shida zako, na ndo kwa maana huyo mtoto wenyu hana hii.
Hiyo ni yako na uende peleke zako.
Mbona hizo pesa kuwapea, hata pesa zenye alikuwa ananipea niweke? Mbona kuwapea? Alibeba watu wao wote akaweka kwa karai moja, akaona hawana hii, hamuna hii, na ndo kwa maana mkazaa mtoto wana hii.
Na bado unatumwa hapa.
So don't blame me for everything.
Sasa nikuulize, kama huyo mtoto alizaliwa hana hii, eh?
Unatumwa hapa kuongelea watu wakubwa hapa.
Na huyo mtoto mwenyewe amefanya wewe mwenyewe umesafiri na umeweza kutoka hapa Kenya,
Ni sawa, ilikuwa ni bahati yake.
amekung'ang'ania
Amening'ang'ania wapi?
sasa angalia mahali sasa hivi huko.
Kuna watu wako na pesa na wana akili bana.
Ai, my friend, Mungu anatumiaga mtu yoyote kukuinua. Kama alitumia your nephew kuniinua, who am I to refuse? Mungu anatumia mtu yoyote. Kwani yeye ndo hizo baraka Mungu ubariki mtu anapenda. Kama alimbariki na kuwe destiny connector wangu, mi nikatae kwa nini? Nikatae kwa nini? Alikuwa hapo kuplay a big part in my life and he has finished what he was supposed to do. So I am free to do everything that I want now. I'm free to love the only man that I've ever loved in this life.
Ati anko. Wewe watoka. Oh, anko
Ai.
So
ameparara pesa, upatiwi kitu unakuja kuongelea watu hapa.
Enda, unaona huyo mondi, unaona huyo mondi mwenye amekutuma? Enda umwambie you have failed. You have failed. Mimi na bebi wangu hatuachani. You have failed. Ai.
Sasa anatumwa kuja kutuambia vile tutapanga mambo yetu.
unajua
Sifa zako tunazijua wewe kaka,
Eh? Rudi huko pale umetoka huko bana
kijana,
tunajua sifa
wewe.
nisikize,
zako,
Hataki upuzi hapa.
nisikize, utaki upuzi usitake, najua mimi nyinyi watoto wangu na nimekuja kuweka mambo yenu sawa.
tunajua sifa zako.
Mambo yetu sawa.
Hatutaki, hatutaki.
Mambo yetu iko sawa wewe, usikuje kutupangapanganisha hapa. Wewe hauna ruhusa kutupanganisha kwa hii kitu, kwa hizi mambo zetu hapa kwanza.
Kwa hakika we kwanza
Wewe mwenye amekutuma rudi kwake. Mwambie hapa tuko sawa.
we mimi sikujui,
Na pia mimi sikujui. Na wewe huwezi kuja mimi unakuja kuniambia vile na mtu wangu hapa.
na mimi nimekuja kwa sababu ya huyu msichana.
Na nimekwambia juu yako hapa na mimi ndo nasimama hapa. Na nimesema tukusikizi.
Wewe mwenye amekutuma huyo Omondi, rudi kwake umwambie hapa hatuna masaa zenyu hapa.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kijana. Kijana, fanya hivi. Vile nilikuwa naelezea msichana wangu, kuna mila ambazo waliweza kufanya nyumbani, ingawa mimi sikuwa na hizo mila ambazo walifanya, yeye mwenyewe kama wanataka kwa jana na kijana wangu, lazima aende atafute wazee kutoka kwao,
Wafanye?
na sisi huko nyumbani tutafute wazee wetu tukuweko na yeye wakuwe na kijana wangu, ndio tuweze kufanya mambo moja mbili tatu.
Hakuna tunafanya kitu kama hiyo.
Na kama sitaki?
Hatutaki kitu kama hiyo hapa.
What are the consequences?
Sasa kama hamtaki, acha nikwambie kitu moja, kama utaweza kutaka kufanya haya mambo, sasa kijana wangu jua yeye ndio mmaliki wa, yeye ndio mume wako.
I'm not buying this. I am not buying this.
Ye hiyo ndio kitu na
Unanisikia wewe? I am not buying this. Umekuja na hizo, umeenda kuchora mambo zako, umekuja hapa, si ndio? Umetumwa wewe? Umetumwa?
unajua ni furaha sana nasikia kwa
Umetumwa? Babe, what is this man saying?
wewe mwenyewe
What the hell is he saying? Umetumwa wewe?
kwa wewe mwenyewe sasa hivi hautaweza kwenda nyumbani kufa.
Haunitishi bro, haunitishi.
So kitu iko sasa, mi nataka ujue,
Wewe haunitishi baba mzee wewe, haunitishi.
nisikize, mi sijakuja hapa kukutisha, mi nimekuja hapa kukuambia ukweli.
Kwenda huko. Haunitishi. Hakuna mali napeana, hakuna pesa napeana. Hakuna chochote ambacho nitapata kwako.
Mimi nasikia, umesikia nikikuuliza ni mahali ngapi ambao mmetengeneza na kijana wangu na hiyo mahali iko wapi? Mimi sijakuja hapo, nimekuja hapo.
Sinasikia ukisema ati anamiliki kila kitu. Anamiliki nini?
Anamiliki nani?
Anamiliki nini?
Amemiliki wewe kwa mke wake
Ai, hizo ni mila za ushago.
na vitu, unajua kitu ambacho imebidi mimi nikwambie hivyo, kijana wangu amefanya jambo mzuri, hiyo naweza mpigia makofi.
Hatuko huko tena. We.
Amekulipia mahali. Kwa kuwa yeye amekulipia mahali, wewe unajulikana kama mke halali wa Brian. Wewe ni mke wa ukweli wa Brian, na hakuna mahali utaenda.
So nitaenda.
Na nimefurahia,
After I am through, let me call my lawyer. After I'm through with the divorced papers, I am through with your son.
najua
I have cut all ties with him.
hizo pepa utaleta, lakini sisi hakuna mahali tutasign.
Ai.
Na kijana wangu mimi nitamwambia hakuna mahali ataenda kusign.
Asiposaini shauri yake, mi bora hata nikikaa na huu mtu, hata tusipooana tuoane, tutaishi pamoja.
Hiyo ni mambo yake.
Na najua kuna kitu ambacho unafaa kujua. Brian kijana wangu, Omondi vile unajua unamuita vizuri sana kama Omondi. Yule kijana wangu alifanya kazi mzuri. Kwanza mahali popote yuko unaenda kumwambia congratulations sana kubwa, kwa kuwa aliweza kukulipia mahali.
Unajua we mzee, sitakaa hapa nisikie hizi stori zako.
Na hata kama utaweza kukaa hapa,
Oh, unakuja kutupiga kelele hapa wewe.
Sitakaa hapa nisikie stori zako.
Wewe toka hapa bana wewe.
hakuna kelele napiga kijana.
Wewe ishia.
Bebu, mtu
Kijana.
Uzi atoke hapa.
anasema nini? Yaani tumekaa hii masaa yote kukuja kusikia hizi ujinga.
Wewe anakuja kusikiza ufala hapa. Huyu ni nani anakuja kutuambia?
Huu ni nini lakini?
Wewe huyu kwanza hata ni anko wa wapi? Wewe unaweza pata hata ni mtu ametolewa hapa nje. Hata simjui huyu.
Brighton ako wapi?
Wewe tushamaliza maneno hapo, usiongee bana hapa.
So kitu
Unatuharibia siku bana wewe.
nisikize.
Unasikizwa na nani hapa?
Kijana wangu utaweza kumleta
Wewe tushachoka maneno yako, wewe toka hapa.
Mwacha ajiongeleshe.
Anajua na nani?
na kijana wangu utaweza kumwambia tukuje tupatane on on one. Nyinyi wawili na sisi tukuje wawili na kijana wangu tuzungumze hii mambo.
Umeambiwa hakuna kitu tunarudishiwa na hakuna maana tunaongea hapa.
Mimi mambo ya vitu
Wewe jua wewe kwanza
Babe, stop
umesikia?
utoke hapa.
stressing yourself.
Na mimi umesikia nikisema kuna mali ambayo tunataka turudishiwe.
Wewe unajua cha unataka. Na cha unataka tukupatie.
Sisi kitu ambacho tunataka huu mwanamke aende akaishi nyumbani na kijana yetu,
Mwanamke mgani?
Hakuna pale anaenda bana.
Enda uishi na bibi yako, una adabu. Baba mzee huyu, useless.
Ona tunatumwa kufanya kazi za upuzi sana hapa wewe.
Enda uongee na bibi yako. Wewe unaambia nani? Wewe mimi ni mke wa nani?
mke wa kijana wangu.
We kuwa na heshima. Heshimu miaka yako wewe.
Heshima ambayo niko nayo, niko na heshima msichana wangu.
Heshimu miaka yako wewe.
Unajua singe
Hata nilikuwa nadhani Brian ni wafadhali, kumbe wewe ndo una hata hii. Enyewe hiyo familia imerogwa.
Wote wanafanana.
Hiyo familia imerogwa walai. Kumbe akili zenyu zinatoshana hivyo.
msichana wangu usijali.
Ai, umejiangusha wewe.
Msichana wangu.
Najua kitu iko.
Hebu enda ukalipe school fee. Ukite hapo unasikia njaa we baba. Unajua hii kitambi kubwa jo. Eh?
Wewe unasikia njaa huyu.
Hii kitambi unajua inapenda chakula wewe.
Huyu kidogo anataka kutukule hapa kwanza huyu kwanza.
Hebu acha nikakupee kitu manze. Huyu mtu ako na njaa.
Ameparara, amesota,
Mtoto wangu.
Hebu kwanza shika hii mbao.
ona.
Shika, najua uko na njaa
Mimi,
Ona nunua mandazi ukule
sana. Shika.
hii ni pesa yako.
wewe.
Ai.
Mimi sio mtu natosana na hizo pesa.
Baby. Baby.
Huyu anasikia njaa huyu.
Huwa enda kule Mandondo. Mandondo sina kuwaga 20. Pale pale kwa nani? Kwa Msaidi.
Ama hebu mtishie hapa.
Kata chapo mbili na supu we.
Na supu hapo. Choma mchomee achomewe mbili kwanza anasikia njaa. Wewe unakuja kutuambia nini hapa wewe?
Baba mzee ana adabu, mwenye njaa.
Unatuma tuma.
Ona kitambi yako, unasikia njaa wewe buda.
Kumbe hiyo ndio umekuwa ukilisi.
Acha niende nipee hata chokora akae na hiyo pesa. Unadhani mimi pesa zangu mtapata? Hiyo ndo umekuja hapa kukuleta hiyo tumbo yako,
Yaani nikuulize
Alikuwa anangoja umpatie
unataka pesa yangu.
mtoto wangu.
noti, anangoja umpatie noti. Hatukupatii kitu hapa bana wewe.
Wewe ni mtoto ambao mmetoka na kijana wangu majuu.
Wewe una nini?
Lakini nashangaa wewe mwenyewe.
Umefanya nimekukosea heshima sana. Wewe una act kama hiyo rika yako hufai kuact hivyo. So ushughulike na nyumba yako. Eh? Umelea watoto umemaliza.
Najua niko na watoto.
Bibi yako, is she perfect?
Watoto wangu ambao niko na wao ni kama wewe.
Then stop meddling in some people's life.
So wewe na umeingia kwa familia yangu, mimi nakuchukulia kama mtoto wangu.
Sasa natoka kwa hiyo familia, wacha kunichukulia kama mtoto wenu. Wacha kunichukulia kama mtoto wenu.
Sasa
Please.
turudi nyuma kidogo.
Please.
Kuna pale tunarudi hapa bana.
Hapana. Enough is enough.
Ni kipi ambacho Omondi amekufanyia we mwenyewe umeside mpaka kutoka katika hiyo familia?
Inakuhusu nini? Inakuhusu
Mimi nataka
Hizo
nini?
kujua.
maswali sasa jiwekea sasa.
Mimi nimekuja kujua kwa uzuri.
Wewe hapa tumeharibu masaa hapa bana.
Ndo nakwambia aje, hakuna uzuri, sasa ni ubaya. Sirudi Omondi na hakuna kitu na kuexplainia.
Najua
Where is his mother? Ha? Parents wake wako wapi ndo ukuje hapa kukaa hapa na sisi kama nani?
mimi ni msasi, mimi ni kama msasi wake.
Ehe, sasa we ni kama tunataka mzazi, sio wewe.
Babake na mimi
Hao wamezoea na mahandouts, wanakuwa Omondi akishaendaga na wapea matao tao hivi wanachanganyikiwa.
Hapa. Si ndio?
Hebu kwenda huko.
Hao ndio wanakulanga mara hata watu wa kwao.
Ai. Wewe utatutishia.
Ndio maana uendeleangi
nikikuuliza
Enda ufanye kazi yako.
vizuri hapa bana wewe.
msichana wangu, nikikuuliza ukiniangalia hivi, mimi ninakaa kama mtu ambao mimi naweza nipatie tao nianze kuropoka mambo ambayo hayapo.
Wewe hata mtao ni mingi baba.
Wewe hata ambayo ilikuwa hata kukupatia shilingi 10 hapa.
Wewe unaona? Unaona pesa nimekupea? Hiyo ndo inakufaa.
Wacha nikwambie kitu moja
Juu mimi najua mtu mkubwa hu mind business yake.
na unafaa kujua hivi, na hiyo kitu usisahau. Nakumbuka nyumbani huko ulifika ni kwa Wajaluo.
Na mimi ni Mjaluo.
Unajua vizuri, unaelewa sana mila za Wajaluo vile zinakuanga.
Najua. Na zinihusu.
Na zile vitu ambazo ulifanyiwa, nadhani vile unageuka yale masharti ambayo ama zile mila ambazo mliweza kula, na zile viapo ambazo uliweza kuapa, mnaweza kuwa na huyu kijana ukaweza
Kwani ilikuwa ni viapo za kifo ama?
kumsababishia mambo mingi.
Ai, hakuna kitu kama hiyo.
Mimi najua mami.
Si tulitoka hizo enzi.
Mimi najua
Baby, hebu tuende. I think enough is enough.
kitu ambacho.
Wewe Jaru, mambo tumemaliza hapa eh.
We have had enough talk with these people na sioni kama wata reason. So hey,
Wote ni wajinga tu, wajinga tupo hapa.
sioni Brighton hapa, but I think we can leave because yeah, it's useless to reason with these people. We rudi, enda nani akubaie chakula ukule
So, acha nikuulize.
Ah, hataki maswali, tumesema urudi pale umetoka.
uende home. Enda unini. Babe, let's go.
Tutoke hapa.
Thank you so much. Have a nice time. Na ukule mandondo uzidi kunona. Juu hiyo ndo kazi unaweza.
Kuongeza kitambi hapa na hakuna tunatusaidia. Unaona tuma tuma na watu kwa mkuja kutuongeleza hapa.
Yaani mmeamua tu kuniongelesha vibaya vile nyinyi mnatania. Hey, hey. Wow. Advance. Hey. Walai. Hao watu hawajui ni nini ambacho nitaenda kuwafanyia. Hata kama mimi nimekuja hapa kwa trick ambayo ya kwa juice.
Daktari. Oh, vipi?
Niko salama kijana wangu.
Naona umekosa kupea heshima. Umeamka vile umeamka, umejaribu kuongelesha kama mtu mzima.
Lakini najua ni trick ambayo mimi nimetafuta kuja kwao, na mimi nilikuwa nataka kuwa test kitu fulani, na hawajui mimi ni nani. Mtu anakuja kunipepea mbao, mimi mwenyewe Naweza waliza miaka yao yote. Na naweza wafanyia kitu. Ile pesa ambao wanalipwa huko mahali walikuwa, mi naweza walipa mara tatu. Kwa hakika mi sikuwa na upana wao na nilikuwa nataka kuja kuwasikiza.
Najua umeacha mambo mingi sana kuja
kufanya. Na kitu moja ambao tukikutana wanafaa kujua, mi ni mtu ambao najua vitu na naweza hata sasa hivi vile wameenda hivi. Najua mimi naweza kasirika, sijakasirika, lakini naweza kasirika niweze kuwarudiza hapa na niwafanyie jambo. Sio jambo mbaya nawafanyia, niwape zawadi. Unajua zawadi zangu ambazo mimi napatiana.
Najua daktari kabisa, najua naelewa kazi yako. Najua mimi hata ndio maana sijataka kuingilia venye wameleta dharau. Nimesema tu maybe unajua kitu unafanya na nikasema end of the day mimi ile kitu najua watarudisha mali yenyewe. Kiburi yenye wako nayo mimi sioni kama
Wameamua tu kuenda kama mafala tu.
Wameenda, lakini so daktari, sasa ni wewe utatu guide, tuambie vile tutafanya. Sisi tuko nyuma yako na tunaelewa. Omondi naye lazima atafurahia.
Vile umeona tumeongea na Omondi huko chini. Hata Omondi wakati nimetoka huko sijakuja kumwambia. Nakuja print kama ango yake. Nimekuja hapa nimejifanya kama ango. Na vile nimejifanya kama ango, nimeweza kujaza mambo yangu kama mimi.
Kama kabisa.
Tumeongea na wao vizuri. Nimejinyenyekea, sijajionyesha mtu mbaya. Nasikia wao wamesema mali, na hiyo mali ambayo unazungumzia Ni ya Omondi.
ni Omondi.
Hata mimi nimekuja hapa sijaweza kuzungumzia hiyo mahali. Nimekuja hapa kusikiza.
Lakini
na nimekuja kuwasikiza wao. Na huyu mwanaume ambaye alikuwa hapa chini, mimi sijaweza kumuongeleza na sikuwa nataka kumuongeleza. Ni vile ameingiza dharau. Lakini hiyo dharau yao kitaiza. Kijana wangu si unajua?
Daktari, mimi nakuamini. Guys, mimi sina Siwezi kukata kabisa daktari.
Ngoja kwanza. Najua wewe mwenyewe unanielewa. Mafans huko mahali mko mnanijua. Na najua huwa mtu ni aje niliweka kama huu ni mtu unipa dharau ama mtu mwenye amenifanyia dharau, mnajua vile mimi namfanyia. Lakini kwa sasa hivi sitamfanyia dharau yoyote. Mimi huwa ni mtu mwema na ni mtu ambaye Mungu amebariki. Na kuna vitu ambazo Mungu amenionyesha kwa hao watu na sitaweza kuongea. Yale mambo ambayo yamejificha kwa huyu msichana ni mengi. Wacha tu wewe mwenyewe utakuja kuionea. Na utakuja kuniambia daktari, kumbe hii ndio ulikuwa umeniambia ninyamaze nisiulize kitu.
Mimi sina kusema jamani. Daktari, mimi nakushukuru kwa time yako. Sisi tutangoja tu ile maamuzi yako. Unajua sisi saa hii penye imefikia, tutazidi kungoja kabisa. Na najua kabisa saa hivi umekuja kila kitu itakuwa ni shwari kabisa. So guys,
fanya hivi kijana wangu. Baki lakini
Saidie hii hapa. Najua kuna mambo mingi, najua bado
Najua kuna mahali nataka kukimbia sasa hivi. That's why unaona naharakiza. Wacha wewe nikuaje, lakini tukipatana next time mambo yatakuwa mzuri.
Nashukuru sana daktari. Najua naye Omondi lazima atafurahia.
Sasa hivi nikipatana na Omondi usimwambie kama nimejiintroduce kwa wale vijana kama mimi ni daktari. Mwambie yeye atulie, chill. Mimi nitamsaidia na yeye atapata mali yake.
Ndio hivyo.
Tunaelewana?
Ndio hivyo. So guys, mimi sina kitu yote ya kuongea hapa ama ya kuongeza ama ya kukata. Guys, mimi kitu nasema tu mtu support, maombi mingi sana. Unajua bila maombi hakuna mahali tunaweza fika. So make sure una subscribe, make sure una comment, make sure una share hii video. Juu kuna maybe kuna mtu ako hapo nje na maybe anapitia the same same issue yenye Omondi anapitia saa hii, pia anapitia. So make sure una share imfikie manze. Make sure una comment. Juu bila kucomment, na kama umesaidika pia na daktari, make sure una comment hapo chini at least. Bana tusaidie watu wengine. Daktari azidi kusaidia watu wengine hivyo hivyo tu venye anasaidia Omondi sasa, na najua atamsaidia. Kwanza hii ya Omondi mimi nimeona daktari amekuja mapema sana na kumaanisha iko na solution mapema tena zaidi. So kwa hiyo machache ama mengi, mimi nasema tu zidi kutuombea. Tuna appreciate sana kama mafani wetu, kama Team Brighton Thee PL na wote ambao wenye wanatusupport. Manze make sure mnatusaidia sana. Guys, yani na kama uko na shida na unataka kusaidika, namba iko hapo chini ya PL, namba iko hapa chini hapo hivyo. Make sure unamtext, unamwandikia ujumbe kwenye WhatsApp. Atakusaidia namba ya daktari na mtaongea na yeye na utasaidika. Ukishasaidika manze, unajua si kila kitu inakuja kwenye kamera. Ukishasaidika, make sure una comment hapo chini, ama kama unataka tuonyeshe kwa kamera, tupigie simu, tukuje pale penye uko, tuiweke hewani jameni. Kama unajisikia, si kila mtu anajisikia kuweka hewani. Na wenyewe mnasaidika chini ya maji manze. Tunashukuru sana pia. Support yenu ndio kila kitu manze. Tunashukuru sana. Kwa hayo mengi manze, mimi nasema tu shukrani manze. Bye bye for now.